Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Aina za matiti na utamu wake. Mimi nitakuelezea ile ambayo mimi ninajua kwa sababu ni zile ambazo ninaelewa. Sijui wewe utafikiria nini ama utawaza nini kwa yale ambayo umekutana nayo ama kwa zile ambazo umekutana nazo. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video tending unakuwa amongst the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment, kusubscribe, kufinya hiyo notification bell, it's absolutely free. Kwani iko nini? Unangojea nini? Mazee, usiwatch hii video alafu umalize kama hujafinya hiyo subscribe na kama hujafinya hiyo share. Na kama uko na swali unaweza niandikia hapo kwa comment section, ndio nikipitia naweza geuza comment yako kukuwa content yangu, au sio? Mazee, kuna aina za nyonyo, aina za matiti ambazo ukiziangalia hivi unachanganyikiwa, una fall in love directly, alafu saa hiyo nyege inakuwa imekupanda. Kuna zile nyonyo zenye mimi nikiangalia hivi inanifanya mpaka ninasikia yani udem nasikia tu kumwingia. Ai, yani unaangalia hivi dem, eh. Wacha tuende straight, wacha tuingie. Kuna wale wanadada ambao wako na nyonyo bust kubwa, Bust kubwa, zile nyonyo kubwa, alafu tuko na tunipples tudogo. Hizo ni zile zenye unang'ang'ana nazo ukimumunya, unang'ang'ana nazo ukimumunya. Na hawa wanadada huwa wanafurahia sana wakati unanyonya hizo vinipples ama hizo nipples, wakati unazinyonya hizo nyonyo, uking'ang'ana nazo hivyo wanasikia fiti sana, sababu unaweza uka interact na hizo nyonyo wakaweza kusikia poa na ukaweza kuzihold vizuri kwa ile lips zako. Na hizo nyonyo inakuwa mzuri sana ukizishika hivi, alafu una press kidogo ndio ile nipple iweze kufika kwa mdomo. Na pia using'ang'ane sana ati unataka istick, unafanya ni kama unazungusha ulimi pale kwa ile nipple yake ukifanya ni kama una suck, ni kama una suck. Hiyo kitu inafanya dem anasikia poa. Hawa wanadada huwa wanasikia tamu sana, sababu haka ka nipple kanakuwa ni kama kuna ka ushaona kama kakidonda ndugu hivi ukikagusagusa hivi, kuna ile raha ambayo anahisi sana, sababu hii nipple haijaacha space hapa mahali ati imekuwa karefu hivi, inamfanya anahisi raha kwa umbali. Hii anaifeel directly. Yes, ni kubwa alafu nipple ndogo, ni kama unang'ang'ana nayo kuinyonya. Hizo nyonyoo hao wanadada wanasikia poa, alafu yani wanaenjoy sana wakati unanyonya na kuni ikiwa ndani ana feel poa. Usiwahi dinya dem bila kunyonya nyonyoo unless ye mwenyewe anakataa. Alafu kuna hizi medium, siongelelei zile nyonyoo za kung'ang'ana nazo kuongeza. Ninaongelelea nyonyoo ambazo ni natural. Kuna zile ambazo ni kubwa, kuna zile ziko medium, kuna zile ambazo ni ndogo. So tumetoka kwa ile kubwa, wacha nibaki kwa hiyo kubwa kwanza. Kuna zile kubwa ambazo ziko bado na nipples kubwa, nipples zimechomoka. Sasa hapo ndio kunakuwa na kazi rahisi. Hapo ndio kunakuwa na kazi rahisi, lakini sasa huyu hatasikia raha ambayo ule alikuwa anasikia ule wa nipple ndogo, unless ukuwe yule jamaa ambaye yani unaelewa vile ambavyo unaweza lamba hii nipple kama kuni iko ndani. Ish. Unalamba taratibu, unaramba kitaratibu, unaweka ile nipple ndani ya mdomo na unafinya finya zile nyonyo, unafinya finya zile nyonyo, ana feel poa, unasikia amekushikilia. Alafu tena inakuwa raha saa zile umewekelea hivi mdomo, unasikia ni kama umelalia pillow. Mwanamke kama huyo akiwa anakuride, Hautakuwa na kazi ngumu ati unainuka sana hivi kumnyonya. Ah, ah, yeye anainama hivi kama amekuwekelea hivi, wewe unaziweka tu kwa mdomo. Alafu sasa raha hii sasa, unajua kuna wale wanadada ambao wako na bust kubwa alafu makalio madogo. Sasa huyo naye akikukalia kukuride, hey, hey, hey. Alafu nao umeweka mdomo pale kwa nyonyo. Ni raha iliyoje bana we. Ni kunyonya zile nyonyo na huku deu naye anakuride, ana feel ile raha ambayo anastahili kupata. Sasa wacha tukuje kwa hii medium. Kuna zile medium ambazo nipples ni ndefu alafu nyonyo yenyewe iko medium. Hey, wazee, kudinyana ni kutamu, kudinyana ni kutamu. Hii nipple unacheki vile hii microphone iko. Unanyonya ile nipple na huku unafinya finya zile nyonyo. Ah, hizo nyonyo. Yaani yeah, dem anasikia poa. Alafu hizo medium probability za kutoa maziwa ziko very high. Chances za hizo nyonyo kutoa maziwa ziko very high. Sijui ni kwa nini, sijui ni kwa nini, sijui ni kwa vile wana feel fiti sana ama ni kwa vile wanakuwa, chances ziko very high ya hizi nyonyo kutoa maziwa. I'm telling you, zinakuanga tena ziko sweet, eh? Zikitoa maziwa zinakuanga ziko sweet, ile yenye hata huwezi tamani kutema, huwezi tamani kuitoa, na unataka uendelee unyonye, ukuje unyonye, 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 na ukinyonya hivyo unasikia mpaka dem ana squat kwa ajili ya ile raha ambayo anapata. Unajua the moment una suck alafu maziwa ichomoke, huyo demu feel fiti sana. Unajua hiyo ni njia moja ya demu kufanya kitu ambacho kinaitwa nipple orgasm. Sijui kama unaelewa au sijui kama unaelewa kitu unasema. Hata zile bust kubwa ziko na kuna vile zinaweza kutoa maziwa, lakini hizi medium chances are very high za kutoa miliki, za kutoa miliki. Na hizo miliki wakati zinatoa, huyo ndiye anafanya kitu kinaitwa nipple orgasm, na hiyo ndio raha. Wakati unanyonya hivyo, naye ndiye anamwaga na kule kuma mzuri, kitu inakuwa iko fiti. Sasa tukuje kwa hawa wanadada ambao wako na tunyonyo tudogo. Hii nayo disadvantage ni akikuride utainuka sana kunyonya. Hiyo ni number one. Number two, ikuwe ni kadogo hivyo alafu nipples ni ndogo. Sasa hapo pia kuna challenge. Kuna wengine ambao ni tudogo hivyo lakini nipple naye kamesimama. Hiyo ni kitu tamu, kitu tamu. Lakini sasa hawa wanadada wa hizi nyonyo ndogo, haki ya nani, haki ya nani, hawa wanawake wanakudinya hawachokangi. Yaani hawa wanadada sijui ni sasa ndio wako na tunipple tudogo hivyo, alafu huku kwa kuma, huku kuma nipple hizo kuma imefura, imejaa nyonyo yote, yani imejaa ile ya nyonyo yenye ingekuwa huku juu imejazwa huku, alafu makalio ndio wako nayo. Kuna wale wanadada ambao ni wasilimu na wako na tunyonyo tudogo, lakini kuna wale wanadada ambao wamefura, yani ni wanono, alafu nyonyo ni ndogo. Ooh, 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 they are very sweet, they are very sweet. Lakini sasa dem akiwa ni mwembamba alafu tunyonyo ni tudogo, hey, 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 huyo dem atakudinya, hachoki, yani kukupiga tu kuni ni piga hii dinya dinya, na anakupatia nyonyo nyonya. Ah, huyo dem hachoki. Shida ni wakati anakuride ndio utajua kweli utachoka, sababu lazima utainuka ama ateremuke akufikishie karibu na wewe uinuke. Sasa ni kung'ang'ana kunyonya. Lakini sasa huyu mwenye ako medium, kuna wale ambao wako na nipple ambayo ni ndefu, eh? Unaweka ulimi, unaweka nipple kwa mdomo, imeshajaza mdomo. Umeweka nipple hivi imejaza mdomo. Alafu kuna wale ambao ukiwadara vizuri, mwanamke yote yule ukimdara vizuri, ukicheza na zile nipples zake vizuri, huwa zinasimama. Kwanza akiwa na nyege inasimama vizuri. Alafu sasa kuna wale ambao Ako na nyege ama ana nyege, zimesimama eh? Zimesimama. Ah, ah, ah. Hizi nyonyoo zote ni tamu, lakini kila mmojawapo iko na raha yake, iko na utamu wake. Mi nakwambia jaribu kunyonya hizo nyonyoo bana, na ni faida kubwa sana kwa mwanamke wakati unamnyonya nyonyoo, eh? Mnyonye, unampunguzia possibilities za yeye kupata breast cancer. Wakati unamnyonya pia unampatia raha fulani ambayo inazidi wakati unachapana kuni. Na pia we mwanaume unafaidika kama utaweza kupata maziwa yanatoka pale kwa sababu ya ule utamu. Kunyonya matiti sio hatia. Wachana na hii upuzi ambao unasikia wengine tukinyonya matiti sijui nini itakuwa, ushenzi mtupu. Unless tu kama mama ananyonyesha ndio unakuwa haunyonyeshi, yani haunyonyi hayo matiti, unaelewa? Yes. Lakini kama mama anyonyeshi, hiyo chakula ni yako. Hicho chakula ni chako, kinyonye, kimumunye, kifurahie, kitoa maziwa yote, vuruta yote ni yako. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi. Kwani iko nini? Eh? Kuna wana dada ambao wakisimamisha nyonyoe hivi wakipack vizuri hapa kuna kaspesa hapa. Ah, ah, ah. Ah, alafu apake hivi mafuta. Oh, oh, oh. Alafu kuna ule mwenye zimeshika hivi zimeshikana, zimepack vizuri, akitembea hivi zina dududun. Hey, hey, hey. Yaani wanadada mnatutesa, mnatutesa sana na hizi matiti bana. Mnazipack vizuri, yani mpaka nikiangalia hivi, alafu ukiangalia mwingine yule ambaye amepack hivi, alafu bra inakaa kana ka transparent kidogo, nipple ndio imeinuka kwa bra. Aya ya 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 ya. Alafu kuna wale ambao hawavai bra, lakini sasa ikiwa hivi iko kwa nguo, mvua inyeshe kidogo, ama apite tu mahali mmesimama hivi, ama akutane na wewe, nyonyo ndio hizo zimesimama, alafu ukimwangalia shape dem ako fiti, na huku chini kuma imechora kwa ile nguo amevaa. Ah, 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 ushaanza kuimagine. Ii. Hapo nasikia kuni imeinuka pa. Ii. Hey, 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 hey. Yaani unashinda siku mzima ukijaribu kukumbuka huyu mwanamke. Hey, majaribu ni mengi dunia, lakini ni mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ala, bora nimekupitishia message. Hizo nyonyo ni tamu. Nyonywa, nyonywa, nyonywa. Alafu kuna wale ambao wako na tunyonyo ambao twa medium, alafu iko na space hapa. Ai, huyo demu ukimdinya aanze kusweta hapa. Ah, ah. Ii, wanadada, wanadada, mnatutesa huku nje. Yaani una jamaa unatembea tu hivi, unatembea hivi, unatembea hivi. Na huyu mwanamke wakati anakudinya, anakuride hivi, anakuride, ukiona anaanza kusweti hapa, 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 huyu anamwaga. Sasa hiyo unainuka hivi, unaweka mdomo pale kwa zile nipple. Anamwaga. Anasikia utamu. Piga hii kitu mpaka itoe moshi. See you in my next video. Kama kuna ile ambayo sijasema, andika hapo kwa comment section, au sio?